Kwa jina naitwa Hemedi Halifa Mariaga almaarufu kama Mkwele Original, ukipenda niite Kivuruge. Mimi ni msanii wa uchekeshaji hapa nchini Tanzania. Kwanza kabisa nimepokea kwa masikitiko makubwa kabisa msiba wa ndugu yetu Pilipili ama Washawasha. Kikweli MC Pilipili namchukulia katika thamani kubwa sana kwa nafsi yangu, kwa sababu ni mtu kwanza, hata kama tumeanza sanaa, lakini yeye alipofikia na alipoanzia alikuwa mshauri mkubwa sana wa wasanii, especially wale ambao chipukizi au wanachipukia, lakini vile vile hakusita kuwasaidia hata wasanii wale ambao ni wandewa. Mimi binafsi kwa MC Pilipili alichonisaidia kwanza, licha kunielekeza maisha angalau mkubwa, lakini kunifundisha jinsi gani ya kuishi na watu, lakini kwenye sanaa ambayo nakumbuka sana ni kuweza kunifanya mimi niingie kwenye uchekeshaji wa stand up comedy. Hilo ni kubwa sana ambalo mimi nanikumbuka kiasi kwamba mpaka leo na mimi ni teacher ameondoka duniani. MC Pilipili nimekutana naye kwenye sanaa kwa sababu kama wasanii sisi tunavyoonana kwenye vikao vyetu, kwenye shughuli mbalimbali za kisanii, ndio nilipokutana na MC Pilipili. Lakini siku ya kwanza kabisa ambayo nakutana na MC Pilipili ilikuwa Magomeni Mapipa. Siku hiyo ambayo nilipokutana na MC Pilipili, yeye mwenyewe binafsi alikuwa na hamu ya kuniona mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi nzuri ambayo yeye mwenyewe alikuwa anapenda. Ndio maana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe binafsi alipenda naye anishauri kazi nzuri ambayo anapenda yeye, ambaye ni stand up comedy. Umeelewa? Mimi neno ambaye nimelizoea ni jina lake anavyojitambulisha, ambaye mimi mwenyewe akinitamka napenda kusikia. Anajiita MC Pilipili Washa Washa. Jambo la kujifunza kwamba kama alivyoongea Steve Nyerere kwamba wasanii vijana tujitahidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui siku yetu ambayo ya mwisho, ila ya kwanza tunaijua tumezaliwa lini, lakini siku ya mwisho hatuwezi kuijua. Kwa hiyo tumrudie Mwenyezi Mungu. Lakini kingine tujue jinsi gani ya kuishi na wananchi, raia au wadau wetu na wasanii wetu pia, kwa sababu hili ambalo lilotokea leo ni kubwa sana hata kwa nchi. Yaani kila mtu lazima mzungumzie MC Pilipili. Yeye ni nani? Kwa hiyo ina maana anajulikana ni ana thamani kubwa kwenye tasnia hii ya sanaa. Ndio maana leo watu wengi wameacha shughuli zao, wameacha biashara zao, watu wengine wengi wametoka Dar na mikoa mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kumziki, kwa ajili ya thamani yake. Kwa hiyo inatujumuisha kwamba tuweze kutenda mema kwa hawa wanaotuzunguka.